Sawa, wewe umeenda kuangalia mpira. Sasa hizi unalegeza. Kama vipi mlango huwa? Karibuni hapa hapa. Mkabeni huyo. Pale kwenye mabenchi.
Haya sasa.
Una mimi mweki mpira.
Ani mpira unakufia kwa kijani, mpira unakufia kwa bitikila tu. Hiyo tikitaka. Kamba! Watu wamefunga. Lionel. Jamani madokta. Madokta. Jamani madokta wako wapi?
Ebana, katika moja kati ya kitu ambacho Harmonize katika siku za karibuni aliziweka wazi, aliandika katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia alimtagi Alikiba kwamba kama kuna timu yoyote ambayo inatamani kutoka katika michuano hii ya Samia Cup, basi wakae wakijua kwamba Harmonize ni professional player, yani mchezaji ambaye ni professional kabisa. Lakini pia atakuja katika timu yake atakuwa na maprofessional pia, wachezaji ambao ni maprofessional. Kwa hiyo kama kuna timu ambayo inataka itoke katika michuano hii hapa mapema, basi Harmonize alikuwa anawataka wao kama wachezaji ambao wanahitaji kutoka katika timu hiyo waweze basi kukutana naye mapema kabisa. Lakini baada ya hayo yote ya kuweza kutokea, Harmonize ni moja kati ya mtu ambaye alitamani pia Alikiba na yeye pia kama anataka kutoka katika timu yake mapema katika michuano hii, basi alimtagi pale. Sasa katika siku hii ya leo kwake Rayvanny Vanny Boy basi ameweza basi kuonekana ni mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa anashare au ni mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa anacheza katika uwanja, na akaandika kwamba nimeamka kujifunza mpira leo. Emoji tatu za kucheka akawa ameziweka pale, nataka magoli 1000 kama Ronaldo. La kwanza hilo, akamtagi Harmonize akaambia jipange, ikiwa na ishara kwamba wanatamani michuano mikali pamoja na Harmonize. Sijui ni nini ambacho wasanii wamejipanga katika hili, lakini pia sijui ni wasanii wangapi ambao watakuwa katika jambo hili la Samia Cup. Ebana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Je, angalia hapo uniambie kwamba ni msanii gani ambaye unaona kabisa kwamba ana uwezo mkubwa, kwa sababu ukiangalia Harmonize alivyokuwa amejipangilia katika mpira wake tangu hapo asubuhi, post ya mwisho niliyoiposti, utaona kabisa kwamba ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa katika uwanja, japo tu hana mazoezi ya kutosha katika swala zima la mpira. Lakini ukimcheki Rayvanny Vanny Boy, hapa hakuna mchezaji, kuna mtu ambaye anajaribu kucheza mpira katika level za ukubwa, na ndio maana akaanza kabisa na sentence kwamba nimeamka leo kujifunza mpira, huku akiwa ameweka emoji za kucheka tatu. Nataka magoli 1000 kama Ronaldo. Sasa katika michuano hii magoli 1000 Rayvanny atayapata kweli? Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now. Enjoy the video.